Wakati ambapo tunafanya maombi haya, tunajua wewe Mungu unasikia, maana tumeona na tukasikia shuhuda za watu. Tunajua ya kwamba familia ni kitengo ambacho Mungu uliumba na ukakipenda, lakini yule mwovu shetani amekuja akaharibu, hasa wakati huu ambapo mapito ya magonjwa yametukumba, mapito ya watu kupoteza kazi, mapito Jehova ya watoto hata kutoenda shule na kuwa pamoja nasi pale nyumbani. Familia nyingi zinajipata katika njia ambayo ni ya depression. Familia nyingi zinajipata katika njia ambapo mambo hayafanyiki vile ambavyo yalikuwa yanafanyika kitambo. Wengine hawali vile ambavyo walikuwa wanakula kitambo kwa sababu ya kupungukiwa. Na shetani ameattack ndoa, shetani ameattack familia. Leo hii we stand in the gap. Wewe Mungu ukiwa mtu wa nne, uliingia ndani ya moto ukasave Shadraki, Meshaki na Abednego. Uliingia ndani ya tundu la simba ukamsave mtumishi wako Danieli. Ukaingia ndani ya the Red Sea ukatawanya yale maji, watoto wa Israeli wakapita. Oh Jehova, wewe ni mtu wa nne ambaye ulikuwa naye wakati wa Mordekai, wakati ambapo aliwekewa kunyongwa, lakini wewe ukatenda mambo ambayo ni ajabu. Mtu wa nne, wewe ukiwa Mungu wetu na Baba yetu, unapoenda mbele zetu Jehova, unafanya kile ambacho shetani alipanga na kile ambacho alitaka kuharibu. Jehova, unakizuia na unatengeneza. Leo hii katika jina la Yesu tunakuita mtu wa nne ndani ya ndoa zetu, tunakuita mtu wa nne ndani ya familia zetu, tunakuita mtu wa nne Baba, ingia ndani ya familia zetu, ingia ndani ya ndoa Bwana, tengeneza mahali ambapo shetani ameharibu, simamisha mahali ambapo shetani ameangusha. Maana Mwenyezi Mungu tenda mema. Tuna cancel nguvu zote za shetani, mipango yote, uadui wote ambao analeta kwenye familia, watu waishi wakipigana pigana bila furaha. We cancel that. Dhiki ambayo ameleta katika familia tunai cancel katika jina la Yesu. Tunakuita mtu wa nne, tunakuita mtu wa nne, tunakuita mtu wa nne. Ingilia kati katika familia zetu, ingilia katika ndoa, simamisha, simamisha familia, simamisha ndoa, leta furaha, leta amani, leta ushindi, leta ushuhuda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, mtu wa nne tunakuhitaji. Mtu aite mtu wa nne, ita mtu wa nne, ita mtu wa nne katika familia, ita mtu wa nne katika ndoa yako, ita, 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 usiogope, ita mtu wa nne. Unapomuita anaitika. Itika dadi, maana tumekuita. Katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai, mtu aseme amen.